Naam, kama bado hujasubscribe na ukumbusha usisahau kusubscribe katika chaneli yako pendwa ya Tiba za Asili TZ. Naam, leo kwa mara nyingine tena tuendelee na darasa la tiba za asili. Leo tuyafahamu mafusho ya mapenzi ambayo wewe mwenyewe utatoa hela yako utaenda kununua katika duka la dawa za asili na utayatumia na mambo yatakuwa mazuri tena kwa haraka zaidi, endapo tu kama mtumiaji huyo mwili wake utakuwa fresh, na maanisha usiwe na nuksi mikosi. Kama mtumiaji huyo mwili wake utakuwa na nuksi mikosi, basi namshauri anunue dawa. Kuna dawa inaitwa Mwinula, au inawezekana hata mtaani hapo ikawepo, au jina lingine inaitwa Kivumbasi hiyo, au jina lingine inaitwa Kichenjema, yani dawa au dawa ya mbu, yani hivyo vitu kama hivyo. Yani ile dawa ambayo yani inakuwa inanukanuka sana, utakuta baadhi ya sehemu utakuta akiichukua akiipiga piga sehemu yenye mbu, mbu anakimbia kwa muda. Kwa hiyo dawa ninayoimaanisha mimi ndio hii hapo hiyo. Ile utaitia katika ndoo utaenda kuoga. Alafu then ndo utatumia haya mafusho ambayo mimi nitakuelekeza hapa. Na kuoga jamani, unaweza kuoga kwa siku moja, kwa mara moja, vitu kama hivyo, na mambo yakawa mazuri zaidi na ukafanikiwa. Naam. Twende moja kwa moja katika darasa, nisije nikawachosha kwa maelezo marefu. Naam, dawa za mafusho ya kununua au dawa za kununua ni hizi. Dawa ya kwanza kabisa utaenda kununua ambari. Utaenda tu katika duka la dawa za asili, utamwambia anipe dawa inaitwa ambari, atakupa, atakufungia. Sio huko inauzwa shilingi 500. Dawa nyingine inaitwa kafur, utamwambia atakupa. Dawa nyingine inaitwa rawandi, utamwambia atakupa. Dawa nyingine inaitwa Kaila, utamwambia atakupa. Na nyingine inaitwa Miatun Saila, utamwambia atakupa. Na utanunua ubani ambayo unaitwa ubani mashtaka. Kwa hiyo hizo zote ambazo utakuwa unazitumia, manake unaweza ukazichanganya hizo kwa pamoja au unaweza ukachota kidogo kidogo, ukachota huku, ukachota huku, ukachota huku, ukachota na huku. Kwa hiyo hapo manake utaanza kutia ubani mashtaka. Ushaanza kutia ubani mashtaka kwa manuizo husika. Hiyo kazi yake manake ubani mashtaka, manake unakuwa unamshtakia Mwenyezi Mungu juu ya jambo lako na mambo yanakuwa mazuri zaidi. Pia vile vile unaweza tu ukazichanganya hizo zote hizo, ukatia mule, ukanuiza mambo yako, mambo yakawa mazuri zaidi. Utafanya hivyo kwa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7, lakini kuna wengine watafanikiwa kwa muda wa siku 1, wengine kwa muda wa siku 2, vitu kama hivyo yani. Kwa manuizo husika utaanza kutaja jina lako kwamba mimi fulani bin fulani nia na madhumuni yangu ya kutumia dawa hizi kaza wa kaza, na mambo yatakuwa mazuri zaidi 100% kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba. Kila kitu tunachokifanya lazima tutangulize Mwenyezi Mungu, au wachawi lazima nitangulize Mwenyezi Mungu, mashetani, yani kila kitu. Kwa hiyo fanya hivyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Pia kuna mambo ambayo unaweza nyi wenyewe wanandoa mkayafanya na yakazidisha upendo zaidi. Na japokuwa mtu mwingine anaweza akasema mimi nitaonekana mtumwa nini, lakini ukiyafanya unaweza ikawa ndo chanzo cha kuongeza upendo zaidi. Mfano kama namba 1, mke kuwa mtiifu kwa mume. Unatakiwa kuwa mtiifu kwa mume. Naam, naenda haraka haraka. Pia nyingine kwamba wanandoa msipende sana kusikiliza maneno ya nje, hususani wanawake. Hata wapo baadhi ya wanaume utakuta yani wanapenda sana kusikiliza maneno ya nje. Inawezekana saa nyingine mume karudi kazini, utakuta anaambiwa kitu fulani kitu fulani, yani afanyi labda saa nyingine kufanyia uchunguzi yeye moja kwa moja, utakuta yani anaanza kung'aka kwa mke, kwa sababu wengine kumbe saa nyingine majirani wengine wanakuwa so wema kwenu. Kwa hiyo uchunguzi unatakiwa ufanyike na hata kuyakanseli kabisa vitu kama hivyo. Na hususan vile vile hata mke vile vile akiambiwa neno huko nje, basi wanawake sisi tunawajua bana. Akiling'ang'ania neno inawezekana usiku kucha neno hilo ikawa kelele humo ndani, hapalaliki, vurugu mtindo mmoja. Yaani afadhali hata mwanaume unawezekana sometimes ukapuuza puuza tu. Naam.
Haya, nyingine kwamba mume unatakiwa umhurumie mkeo kwa ugumu wa kazi za nyumbani, yani majukumu ya nyumbani. Naam, inawezekana hii ikawa sababu pia ya mapenzi kupungua. Kwa hiyo mume mwenyewe utaangalia kwamba kazini kwako unaenda muda gani. Maana wanawake bwana ni watu ambao wakubembelezwa. Kwa hiyo vitu kama hivyo kuwaliwaza zaidi. Kwa hiyo kama saa nyingine kama unatoka saa 2, basi vile vile jihimu kuamka, msaidie saidie basi hata baadhi ya kazi hivi, hamna hata kupiga deki, hata kufagia uwanja, yani na vitu ambavyo vingine vingine. Baada ya hapo wewe unaoga zako na sifa zako bwana. Kwa hiyo vile vile hii itasaidia kuongeza upendo kwa mke. Lakini kama kazi zote unamwachia yeye ateke maji, sijui afanyaje, afanyaje, apeleke watoto shuleni, sijui afanya, yani vikolokolo hata 8 hata 9. Wengine utakuta yani anakuwa na dukuduku moyoni, yani anakuwa ananyong'onyea hivi, ila kukuambia tu ndo anaona shida yani, basi anakuwa anabaki nalo tu. Kwa hiyo mwenyewe mume anataka ujiongeze, yani uwe kama mimi yani. Sasa kwa sababu mimi sometimes mimi nakuwa siangalii, muda mwingine jikoni nakwenda kudeki, vitu kama hivyo. Umeona, basi nikichelewa kurudi tu utakuta yani ile parapara yake yani sio ya mchezo, yani yote kutokana jinsi yani ninavyomliwaza yani. Sio kama najisifia, bali mimi mwenyewe tu ndo nimejiwekea hivyo yani. Nasaidia, nafanya hivi, nafanya hivi. Yani mwanaume hata kama vyombo wewe osha tu, wewe usiangalie watu sijui ukiosha vyombo watazungumza nini, ukikuna nazi sijui wafanya nini. Fresh tu, ili mradi wanawake tuiweze kuishi nao tena kwa amani kabisa. Hakuna kazi ya mwanamke na mwanaume bwana katika ndoa. Pia vile vile mke anatakiwa apunguze dharau. Wanawake bwana ni watu wa dharau dharau. Maana sometimes unaweza saa nyingine ukatoka zako huko, ushatoka chaka huko machimboni huko, ushachakalika, umenunua zaga zaga zako na uli nyumbani, unakuta ni mwanamke yani labda saa nyingine kakaa tu katika nyumba ya pili pale, yani karibu karibu na nyumbani, wanacheza karata na wenzake. Sasa wenzio wanawake wenzao anambia mumeo yule unamuona anarudi na kizigo chako amebeba, bwana anaendelea kucheza karata tu. Kwa hiyo unaingia ndani, unaweka, unatoka, unatulia, unasema ngoja niondoke, bado anacheza karata. Kwa vitu kama hivi pia vitamnyong'onyesha mume, mapenzi yanakuwa hayapo hivyo. Dharau hasa wanawake bwana, angalau pale mwanzoni mwanzoni pale kama hujaanza kutembea naye, lakini kwa sababu katika dini za Kiislamu hizo wenyewe wanasema usianze kwanza kutembea naye, ila ndio hivyo tu watu wanafanya kidunia dunia. Kwa hiyo mwanzoni pale mnakuwa mjazoeana pale pale mahaba kama yote, lakini akisha kuzoea zoea kama miezi miwili hivi mitatu, hapo sasa yani ndio hivyo tu, bora liende yani. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo mke kuwa na tahadhari sana, dharau inakuwa haipendezi. Na mimi nagonga huku na huku jamani, sina upendeleo. Pia kama utayaona kuna moja la kuchukua unaweza ukachukua, lakini kama unaona hakuna hata moja la kuchukua, basi unaweza pia ukaacha juu ya haya ninayoyaongea. Pia mke anatakiwa kuwa muwazi juu ya jambo linalomtatiza na sio kununa nuna. Sometimes ushatoka zako machimbo huko umejichokea, unarudi nyumbani, unaweza labda ukasema nyumbani sasa nitaweza nikapata raha, nitaliwazwa nini, vitu kama hivyo. Unakuta huko mke kanuna, yani kila ukimuuliza nini nini nini, yani yeye kimya tu. Sasa vitu kama hivyo kidogo vinakuwa vinaleta changamoto sana, kwa sababu huko ulipotoka huko umechakalika, huko umechoka, na unarudi huku na vile vile unachoshwa tena. Kwa hiyo vitu kama hivyo katika ndoa vinakuwa vitakiwi. Wewe kama una dukuduku lako unatakiwa tu uliseme 1, 2, 3, unajua mnafanyaje, na sio eti kukaa nalo tu moyoni, vitu kama hivyo. Pia vile vile wote mnatakiwa kuwa na ukaribu na kushirikishana baadhi ya mambo mbalimbali. Sio tena mtu labda saa nyingine mke utakuta saa nyingine anafanya fanya mambo yake, saa nyingine utakuta labda saa nyingine anajenga huko, yani ile kisirisiri, mume naye utakuta anajenga, mwambie hata mkewe kisirisiri, lakini baadaye utakuja anakuja kugundua ugomvi ndo hakuna, na inakuwa hatari. Kwa hiyo mnatakiwa kushirikishana kwa baadhi ya mambo, hususan yale mambo ambayo yana umuhimu umuhimu. Kama unajenga huko basi maana wanaume wanakataa pale ambapo mtapoachana nini, tugawane tugawane. Wengine sasa kinsoma tu mwanamke nyako na huyu Utakuta anafanya vitu kama hivyo, utakuta ananunua viwanja, anafanya hivi, anafanya hivi, yani mambo mbalimbali ambayo mke amshirikishi. Kwa hiyo wewe mshirikishe tu kama unampenda, lakini mkeo na unamuona labda unamuelewa, mshirikishe. Lakini kama wewe mwenyewe ndio umeona kwamba labda sengine hiyo ndio unaitafuta kama sababu tu ya kuachana, mwanaume vile vile anakuwa msikilize mke. So mke sengine anakuambia kitu, anakushauri kitu, unakuwa unapotezea, ni vitu kama hivyo vinakuwa vitakiwi. Unatakiwa umsikilize na ukifanyie kazi. Hii vile vile itahamasisha na itazidi kunawilisha penzi lenu. Pia vile vile hapa na kwa kote kote. Kwa mume unatakiwa uwe mbunifu katika mapenzi, kitandani, kuulizishana, sio bao moja chali, vitu kama hivyo vinakuwa vitakiwi. Yani unatakiwa upige hata kama akitaka, kwa sababu wanawake wengine hususan wale wembamba wale ndio inakuwa kiboko, wengine wanaondoka hadi 4, yani vitu kama hivyo, wengine hadi 3. Kwa hiyo sasa kutokana ni mkeo, umeona wana mkeo wa ndoa, lakini hamna utakuta umekosa mtu 2 3, sio mbaya, sio tena moja chali au hata 2 nyewe ufiki. Yani ile kulizishana ile iwepo. Na vile vile kwa upande wa mwanamke unatakiwa na huo ubunifu, uwe na ubunifu katika mapenzi. Sio tena ulipolala ndio umelala tena, hata uno walikatiki. Basi yani ni mtu ambaye yani upo upo tu. Kwa vitu kama hiyo pia vile vile vinaweza vikahamasisha mume kutoka nje ya ndoa. Kwa hiyo hapa wote mnatakiwa muwe wabunifu. Kwa hiyo kama na tatizo la nguvu za kiume, kwa we mume, dawa mimi nishazielekeza katika nani hii na watu inakuwa inawasaidia. Tena kama ndo nguvu za kiume la kawaida tu ili halihusiani na ushirikina, siku 7, 3, 4 mtu unakuwa fresh. Lakini kwa upande huko wa pili mwanamke, unabidi ujibidiishe tu, uwe mbunifu katika mapenzi. Kata uno uno kweli, so unatulia tulia, unalalalala tu. Mume muda mwingine akikwambia kwamba nataka, we mpe tu, apige hata moja yake ananiu, ili zile hamu zipungue pungue, aendelee kufanya na kazi zake. So sometimes utakuta mume anajisikia, we tena unaleta ile kupuuzia puuzia tu, sijui nimechoka nimechoka, vitu kama hivyo vinakuwa endelevu, itachangia vile vile mume kutoka nje ya, kwa sababu hii wanawake ndo wanakuwa zaidi, lakini kama wanaume sie bwana muda wote sie tukipewa kwanza, sie watu ambao hata kila siku kila siku barida tu 2 3 fresh tu. Na pia vile vile mwanamke anatakiwa apewe pumziko la mapenzi endapo pale labda siku akwambia mimi nimechoka au sijisikii vizuri, basi unatakiwa muelewe, sio tena una force hivi na hivi hivi na hivi, kelele nini, vitu ambavyo havitakiwi. Huko nyuma kote kakupa. Lakini kama siku ambayo itatokea anakwambia bana leo mimi nimechoka, basi unatakiwa muelewe, au leo mimi naumwa. Lakini kuchoka inakuwa si rahisi, labda vijana nke hivyo vidogo vidogo, lakini wanawake wakubwa hata kama atakwambia amechoka lazima akupe tu hata kimoja ukojoe tu, ili mradi tu zile hisia ziondoke tu, zipungue pungue. Lakini wadogo wadogo ndo wana tabu tabu hao na wana utoto. Lakini vile vile kama mke anaumwa fresh, hata wiki tu fresh tu, ila vile vile na mume atakuwa mvumilivu tena. So mke anaumwa tena, wewe tena ndo vijana nke vya nje nje, inatakiwa ipaswe. Na mimi nakushukuru wewe ulionifuatilia mwanzo mwisho mpaka kufikia tamati ya video hii. Pia mnatakiwa mnisamehe kama kuna baadhi nimetumia lugha za kiuni, lugha za matusi, kwa sababu na mimi ni binadamu, basi naitaka munisamehe. Na asanteni sana, tukutane kwa madrasa mengine yajayo.